Tiva mambo bwana, tupazieni sauti, maana tukiongea sisi ambao tuko huku tunatekwa. Sasa unajua vitu vingine vinachosha. Kuna wajumbe walikuwa wanapita huku kama mwezi umeisha, wanaomba vitambulisho vya kupiga kura au vya NIDA, wanaomba zile namba, ukiwapa wanasema wanakupa shilingi 5,000. Sasa baadhi ya watu tulikataa. Wale ambao tulikataa wameanza zoezi jana, wanapita nyumba hadi nyumba, wako na yule yule wanashangaa, tunashangaa wako na yule yule mjumbe ambaye anaombaga vitambulisho kipindi cha uchaguzi. Sasa wanakuja sasa hivi wanasema kwamba wao walikuja jana kwangu, wanasema kwamba wao wanarasimisha majengo. Cha kushangaa ni kwamba sisi tulisharasimisha majengo mpaka nyumba zetu zina namba. Nilivyowaambia jana mimi siwezi kurasimisha kwa sababu nimesharasimisha, siwezi kurasimisha mara mbili. Yule mjumbe akaondoka na watu wake. Leo katuma watu wengine wamekuja miji baba, oh, tumetoka manispaa Temeke, tunakuja kurasimisha majengo. Nikamwambia mnarasimisha kitu gani na wakati nyumba tayari zina hadi namba? Kila kitu tulishamaliza. Oh, kuna vitu vizuri sana tunataka tuwafanyie. Kwa hiyo tunaomba namba ya NIDA, tunaomba namba ya luku, si kitu gani? Nikamwambia mwenye nyumba hayupo. Ah, kumbe mwenye nyumba sio wewe. Nikamwambia mwenye nyumba sio mimi, mwenye nyumba kasafiri yuko Dodoma. Tupe namba yako, acha akifika atakupigia simu. Amna, msaidieni tu, mnamkosesha mwenzenu mambo mazuri. Yaani wanachokifanya sasa hivi ni kufosi kupata namba za NIDA za watu, kujifanya wanarasimisha majengo na wakati majengo tulisharasimisha. Mimi nyumba yangu hadi nani inayo, hadi namba. Yaani wanafosi kupata kutupigisha kura kilazima.
Huu ni uonevu ambao unaopitiliza kiasi. Hatuwezi kukaa na kukaa kimya, watu wanapotezwa kila siku, watu wanapotea, wanakufa. Kama kuiba, endeleeni kuiba, lakini msiue maisha ya watu. Msiue maisha ya watu. Msiue watu, msitekese watu, msifanye watu Tanzania sasa iwe ni nchi ambayo ina amani. Kwa hakuna mtu mwenye amani hapa tunapoishi Tanzania, hakuna hata mmoja mwenye amani. Amani kwa wapi? Kama vijana wadogo kila siku wanapotea, kila siku wanapotea, kila siku wanapata shida. Sasa hivi mtu tu kuongea kitu kidogo, kufanya kitu kidogo, huyu mtoto anapiga piga picha zake magari mwaka wa 4 sasa hivi. Naenda kumuita Kibo, mnamteka, mnamfanya nini? This is nonsense. This is nonsense for the nation. Watu wanakufa kila siku, lakini hatuoni hata taifa likitia into consideration kwa ajili ya hichi kitu. That's bullshit. Inaumiza kama vijana, na tusipokemea sisi nani akemee? Ina maana gani sisi kwenda kumaliza maform 6 na kutupitisha majeshini kama tutaweza kukemea mambo kama haya? Leo hili taifa tunapitia majeshini, watoto vijana tunaenda mashule tunasoma degree na manini, tusipokemea vitu kama hivi itakuwa namna gani? Alafu wawizi mafisadi wanakaa wanadunda tu kwa mitaani, wananunulia watu magari ya kifahari, wanafanya mambo ya kijinga jinga, alafu vitoto vidogo vina post post picha zao mnavipoteza. Please return our guys, rudisha watu wetu. Nakosea. Tanzania haiwezi kuwa ni kizazi kuishi kwa aina maisha uoga uoga ya namna hii ya kuteseka ya mateso, kisa kikundi kidogo cha watu ambacho kinaleta image mbaya kwa taifa letu. Hao watu wasiojulikana wamewapoteza wasiojulikana wengi kuliko hao mnaowajua kina Deus Soka, lakini hatuna amani. Mtakikupigia tu kuuliza uko wapi, kosa. Tunakaa tunaishi kama digidigi. Haya mambo hatuwezi kubaliana nayo hata kidogo. Hatuwezi kubaliana nayo. Walikuja watu STL, mtu ambaye hata hajihusishi na siasa, pambana na mambo ya siasa, afanye nini? Wakaja mwaka mmoja nyuma 2024, wakaja wakamkuta Yadi yuko anapambana zake kutafuta riziki, wakamchukua leo. Tunavyoongea sasa ni mwaka mmoja na siku kadhaa hajawahi kuonekana. Mimi nishangaika sento sana kupambana kwa ajili yake, lakini hamna kitu. Hii inaumiza sana, na hatuwezi kukubaliana na hivi vitu hata kidogo. Hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu, hatuwezi kukubaliana navyo na hivi vitu hata tone, hata theluthi ya tone ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania.
Hakuna watu wanakasirisha kama hawa watu wanaosema Oktoba tunatiki mitano tena sijui nini bla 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 bla, anaupiga mwingi. Hey, hivi nyewe watu mliwekewa mamioyo ya namna gani? Na mamioyo ya kishetani, yaani hata mioyo ya utu hamna. Huu ulikuwa sio wakati wa kusema Oktoba tunatiki, ulikuwa ni wakati wa kuungana wote tuseme no reforms no election, tupate uchaguzi huru na wa haki. Hakuna asiyetaka kutiki hiyo Oktoba. Kitu kinachopiganiwa ni kupata uchaguzi huru na haki, tupate kuchagua viongozi tunaowataka, ambao tunaona hawa watakuwa na utu, hawa watatufanyia maendeleo, hawa watafanya mambo mazuri kwenye taifa letu. Uchaguzi ni msingi wa kupata utawala bora. Ni mtu mjinga tu atasema kwenye hii nchi kuna uchaguzi huru na haki. Tunataka reforms zifanyike, ndo mwanze kuimba hizo nyimbo zenu za Oktoba tunatiki, sijui na upiga mwingi. Watanzania ndo tuamue sasa. Haya, tuachane nayo kwamba labda mambo ya miradi, mambo labda barabara mbovu, SP ni makero yote hayo, si manini, maji hamna, SP elimu mbovu, SP nini nini, mambo yote hayo tuachane nayo. Tuje tu kwenye swala moja la utu. Utu nyie, ina maana yani hamna utu kabisa. Watu wanavyotekwa, watu wanavyokandamizwa wa upinzani, wanavyoumizwa, yani wanavyonyanyaswa, watu wanavyouliwa, wanavyoumizwa, wakina Mdude, wakina Tundu Lissu hapo gerezani, wakina yani watu wamepotezwa, watu wanafanyija, wanatekwa ovyo ovyo. Nyie ndo mambo mnayoyapenda eh? Nyie watu wa Oktoba tunatiki, naongea na nyie. Ndo mambo mnayoyapenda, si ndio? Na tunavyodai reforms sio kwamba mnadai kwa ajili ya mtu fulani au kwa chama fulani. No, tunadai ili tupate kuchagua kiongozi tunayemtaka. Cha kushangaza hata wasanii ambao walitakiwa wajiorganize, waimbe hata nyimbo za kuhamasisha kwamba reforms zifanyike, wamekuwa machao. Ni kazi tu kusema tunatiki Oktoba, tunatiki Oktoba, tunatiki Oktoba. Yaani nyinyi watu mbona mna miroho ya kishetani kiasi hicho? Hebu kuweni na utu basi. Wafikirieni hata hao waliopotea mpaka saizi familia zao zinalia, hawaelewi wako wapi watu wao. Watu wanapotezwa, hamna chochote kinachoendelea, hamna watu wanaopigwa pingu, hamna yani matamko yote yanayotoka kwamba labda wanakemea hiki kitu. Tunaona kabisa ufuatiliaji upo. Mtu hata mmoja akipotea kwenye taifa, tuone kiongozi kweli ambaye ndio umepewa dhamana, tuone kweli uchakalikaji wako. Hata wananchi tunakuwa na amani, yeye kweli anafuatiliwa. Tunaona kabisa uwajibishwaji, watu yeye wamekamatwa, huyu ndo alimuua fulani, amehukumiwa kunyongwa, huyu ndo mwenye genge la watu wasiojulikana amefanya hiki na hiki na hiki. Tunaona kabisa utekelezaji. Miaka inaenda tu, hatuoni kabisa hatua zikichukuliwa, afu na nyie mnakaza na Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Tuungane tuwe kitu kimoja, tupate reforms kwa amani.
Oh guys, nadhani sitaki niongee kwa Kiingereza kwa sababu, lakini nitachanganya kwa sababu ndio ikuwe njia rahisi, kwa sababu natapatapa Kiswahili pekee. Mmeona hii issue ya Nepal, hii huko Nepal, hiyo nchi ya Nepal ambao vijana wa Gen Z wameenda wakachoma bunge. Wakachoma bunge, wameandamana kukataa ukatili ambao unaendelea kwenye hiyo nchi. Na hii imefanyika kwa sababu serikali itaki kukosolewa. Serikali itaki kukosolewa, imekuwa na issue na vijana ambao wanakosoa serikali. Kwa hivyo wameenda wakafunga mitandao ya kijamii yote. Wakasema mitandao ya kijamii iwe inajirejesta kwenye serikali before ndio kuna vitu ambavyo serikali inafaa ipitie iangushe. Yani hiyo ni kutunyima kitu tunaita human rights. Hiyo ni haki yetu sisi kuongea uchafu ambao unaendelea kwenye nchi. Same same way serikali ya Kenya walikuwa wanataka kuleta upumbavu wafanye hivyo ikue, yani the government ina monitor those platforms zote hizo kampuni za hizo tunasemaje, social medias, hizo platforms ikuwe ni serikali ya Kenya inazimonitor, zinakuwa chini ya uangalizi wa serikali. Haikupitizwa hiyo mjadala, haikupita kwenye bunge. Sasa mimi nataka nijiulize hivi, tujiulize kama tuweke kwanza mambo ya vyama vya upinzani kando kidogo, tujiulize swali. Unajua kuna huu mchezo ambao viongozi wanafanya, viongozi wa hapa Afrika, haswa kwanza mimi East Africa, napenda kuiongelea East Africa, Kenya na Tanzania. Hizo napenda kuziongelea kwa sababu ni nchi ambazo napenda na ni nchi nimekaa sana kidogo. Tanzania walifunga mtandao wa X ambayo inajulikana kitambo ilikuwa inajulikana Twitter, ili serikali iliona kutumia mtandao uchafu wenye wanafanya kwenye nchi utaenea zaidi. Wakapiga marufuku wakasema ati inasambaza mambo ya ngono, pornography. Same same hii ya Kenya wanataka kufanya kinyume na sheria, wapitishe ati kuna motion ambayo imepelekwa bunge ya kuongeza muda wa rais kukaa madarakani kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Sasa mimi nataka nijiulize, unajua hii ni kutujaribu. Hii serikali zinatujaribu sana, wanatuona sisi ni wajinga, na hii mambo lazima tukatae sisi kama wananchi, kwa sababu sisi ndio tunateseka at the end of the day, sisi ndio tunaumia. Yani ni nini hiyo uwezi ukafanya for 5 years? Kwa miaka 5 nini hiyo uwezi ukafanya kwa miaka 5 ati utafanya kwa miaka 7? Kama wewe umeharibu miaka yako mitano, kazi umeshinda ukizurura, ni juu ya magari, ni kuenda ndege, safari za ndege kila muda kila muda.
Umeharibu muda wako sasa unaona hakuna kitu umefanyia wananchi, ati ongezee muda mwingine. Hiyo nayo nawaambia, I swear the living God. Hiyo hatutakubali sisi kama vijana. Tutakuja mtuue, but hatutakubali. Angalia Tanzania. Wanakandamiza watu. Tujiulize swali kitu kimoja. Unapata watoto wa marais ama watoto wa viongozi wanaendesha magari ya bei. Hawa watoto hawajaajiriwa na mtu, hawana kazi, hawana kampuni, lakini mtoto anaendesha gari ya bei, mtoto akona pesa na anaharibu pesa. Hizo pesa ni zetu na lazima tujiulize swali, kwa sababu sisi ndio tunakata ushuru. Wabunge wakata ushuru, au viongozi wakata ushuru, rais akata ushuru. Sisi ndio ambao tunakata ushuru na lazima tuulizie. Sasa itakuwaje sisi tukiulizia wanaanza kusema ati tuna incite ama tunaleta machafuko kwenye nchi kutumia mitandao ya kijamii? Makosa gani mtu kuulizia? Ni makosa gani kuulizia? Hii ujinga ambao mnafanya, tukumbuke, turudi nyuma kidogo. Mwaka 1900 kabla vita vya pili ambao vilifanyika 1945, China ilikuwa imekaliwa na Japan. China ilikuwa maskini zaidi hata kushinda sisi Afrika. Kabla sisi tujepata uhuru wetu, tulikuwa level moja na Uchina, Singapore, Korea, tulikuwa ligi moja, tulikuwa sehemu moja na hao. Lakini sasa hii hebu angalia Uchina, juzi mmeona China ikionyesha masilaha ambao wametengeneza. Shida iko wapi? Shida ni viongozi wetu. Niambie, viongozi wataki watengeneze mahospitali, wapeleke madawa mahospitali, lakini wao wakigonjeka wanaenda nchi za wenyewe kutibiwa. Nchi za ng'ambo kutibiwa. Wewe jiulize kama mwananchi ambaye hao viongozi wanakuja kukumanipulate, kudanganya. Jiulize swali, wewe utapata aje madawa? Wao wako na pesa wataenda nje ya nchi. Hizo ni vitu ambavyo tunafaa tujiulize. Mabarabara ni mbaya. Barabara huku ni mbaya. Hawatengenezi mabarabara. Na pesa unasikia pesa zimepotea. Mimi hata shida si pesa zimepotea. Mimi shida yangu iko hapa ni jinsi gani zile pesa zilizopotea tutazipata, kwa sababu pesa haiwezi potea. Pesa haiwezi kapotea kivipi? Imepo aje njia ipi? Ndio imepotea. Tunataka kujua nani ameiba na hizo pesa tutazipata aje. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kujua. Second thing yenye tunataka kujua kutoka kwa viongozi wanashinda wakitupigisha michoro michoro. Hao viongozi wametuchorea sana, wanaenda pale bunge wanafanya vitu wanafanya takataka zao zenye zinawafaidi wao, lakini wewe mwananchi hakuna kitu hata moja inakufaidi pale. Lakini unakuja unaambiwa CCM achana na Chadema sijui nini. So what? Umekuwa CCM ama umekuwa UDA hapa Kenya, President William Ruto. Umekuwa DCP maybe, umekuwa Chadema, umekuwa whatever. Imekusaidia na nini? It is time tukatae hawa wajinga wanaiba wanaiba bila hata kuangalia. Alafu kazi wanatutafutia, ati wametutafutia kazi nchi za nje. Nataka niwaulize madada zetu wenye wameenda Saudi Arabia, wenye wameenda nchi za Waarabu. Unaona wasichana wanalia mpaka kwenye mitandao ya jamii. Mtu amegonjeka hata wamjali kama ataenda hospitali, they don't care. Baada ya masiku kama kadhaa unasikia mtu ameshafariki. Na hizo ndio kazi ambazo viongozi wanatutafutia. Ndio maana unaona hata hizi nchi za hao watu wazungu, Waarabu, wanani wanatudharau. Ukienda huko wanatudharau, wanatuita kwa sababu viongozi wetu wana behave kama monkeys, wana behave kama nyani. Kiongozi anavaa manguo ya bei, kiongozi wanapanda magari za bei, lakini wananchi wanateseka. They don't care about you. Na wanakaa tu maisha mzuri mzuri. Na wewe uko tu hapo, huoni kitu kama hiyo. Ukienda kukosoa watu wanashikwa wanauawa. Hiyo ni nchi inakaaje? Nepali wametuonyesha njia na hivyo ndio inafaa. Kama serikali haifuati katiba, hakuna haja katiba ikue. Kila mtu achukue sheria mkononi, kila mtu afanye venye anataka. Niliona kiongozi fulani wa CCM anasimama mbele ya wananchi, anasema mimi ndio ambaye nilikuwa nimesimamia kikosi cha utekaji. Yaani watu wanacheka tu, yaani unaona ni kitu so simple, unaona tu ni kitu ya maana. Kama sheria itatumika kwao, wanavunja sheria. Unadhani muda wako utafika, kuna mahali itafika pia wewe uone ikufikie muda wako utakufikia. Utaenda kuuliza ni hivyo ndio utapotea. Sheria zifuatwe mahakamani. Kuna watu wangapi mpaka sasa hivi kesi zao hazisikilizwi? Nchi imekuwa inaenda venye inataka. Kama viongozi wa East Africa ama wa Afrika mtafuata sheria, katiba, mfuate na sheria. Yeah. I swear to the living God. Better tukae bila nchi. Tukae tu hivyo, tukae tu. Tuamue tu tukae hivyo. Hakuna kuongozwa kwa sababu viongozi wamekuwa ni wezi, ni wauaji, wanafanya venye wanataka. Wanaona wao wako juu ya sheria. Hakuna mtu ako juu ya sheria. If you say there is no one above the law, why are you above the law? Wewe mbona uko juu ya sheria? Na lazima kila mtu afuate sheria kwenye nchi yoyote. Iwe Kenya iwe wapi. Hii ujinga mnataka kutuongezea miaka 7, ati haiwezekani. Haiwezekani. Tanzania ndio wanaelekea uchaguzi. Niliona spika wa bunge wa Tanzania anasema ati mimi sitaki mtu aanze kuniambia sijui vyama vingine, vyama ni CCM. Yaani spika ni mwenye chama. Surely, what kind of a country is that? Alafu unasema ati Tanzania itajikomboa. Tanzania haiwezi jikomboa kwa sababu wanaofaidika ni watu wachache sana. Wale watu close allies ndio watu ambao wanafaidika. Nchi inaendeshwa venye wanataka. Wakitaka tu wapeleke left left, wakitaka right wapeleke right bila kukuuliza wewe mwananchi. Wewe utoe maoni yako. Yaani maoni yako wanaichukua wanaitupa, wanatumia maoni zao. Kwani hizi nchi ni zao? Hizi nchi si zao. Hizo nchi kila mtu ni mwenye nchi. Na lazima serikali iitishe mkutano, ikubaliane na wananchi kabla haijatekeleza maamuzi mengine, kwa sababu ni mambo ambayo wanataka wacheze na katiba venye wanataka. Niliona rais wa Tanzania anasema ati katiba ni kitabu tu, karatasi tu. Sio karatasi. Sio Karatasi ikifika kwako, nyinyi viongozi mnafuata katiba. Ikifika kwa mwananchi, you don't care about the constitution. Maisha kama hayo tumekataa. Na ni either mfuate, msikize ama muamushe vidonda ambavyo havijapona, mnaendelea kuzidunga dunga tu venye mnataka. Mnaua na mnakuja hadharani mnasema mmeua. Eh? Yaani kutuonyesha kidole ya katikati, so mtafanya nini? Au mnataka kujua chenye tutafanya? Fanyeni kinyume. Sasa kuna motion imewekwa hapa Kenya ya kuongeza miaka 7 ya rais. Kama miaka 3 tumechoka na Ruto. Niambie miaka 7 hii nchi unadhani tutakaaje? Hakuna pesa, serikali inakopa mabenki ya ndani ya nchi na wanalipa na interest ya juu. Sasa wewe mwananchi utakopa wapi uanzishe biashara? Eh? We are tired, tumechoka na tumeamua tuwaambie ukweli. Kama hizi serikali hazitabadilika. Angalia serikali ya Uganda. Uganda ni nchi ambayo inaendeshwa venye watu wanataka. Uganda, bibi ya Museveni ni waziri wa mchezo na ni waziri wa elimu. Kijana yake ni mkubwa wa majeshi. Familia ni nchi inaendeshwa na familia ambaye baba ndiyo rais. Angalia Burundi, ni nchi ambayo imezama. Angalia Zambia, hizo ni nchi zimepotea. Now it's Kenya. Hatuwezi kubali nchi iendeshwe tu kuendeshwa. Rais wa Kenya ameenda Ethiopia. Hebu angalia Ethiopia kitu wamefanya. Eh? Wamefanya nini? Wewe jiulize, wakati umerudi umeenda na ndege ya bei za juu. Wakati wananchi wanaangamia. Angalia rais wa Tanzania, misafara mikubwa kuonga wananchi. Yaani wananchi sisi tumekuwa tu tunaongwa tu, tunaimba imba kama mafala. Sisi mafala. Na vijana, this is about our life. Hizi nchi unaona North Korea ni nchi iko na sanction mingi sana, lakini nchi iko develop. Angalia Uchina. China zinatudanganya huku, zinakuja kumbe vitu zote technology unaona ina advance China. Hizo materials wanatoa Afrika, uranium, vitranium, copper. Kila kitu wanatoa hapa Afrika. Lakini kwa sababu wanafuata sheria, wanaheshimu sheria na wanaheshimu katiba. Ndio maana unaona hizo nchi zinaendelea. Tunashinda tukijilaumu tu, imekuwa tu sisi wa Afrika tuna behave kama manyani tu. Vijana tuna behave tu kama manyani. Kijana anabaiwa bangi, anabaiwa pombe, anaambia enda uvuruge mkutano fulani, ama enda ufanye hivi, ama enda kataana nao wenzenu. Nchi zetu tujiulize tutazikomboa lini? Nepal tulianzisha, Kenya ndio ilianzisha kwa kuvunja ikuru. Yaani nini, bunge. Na tukuigonga vizuri. Nepal wameichoma. Nao kama Kenya, serikali ya Kenya haitatusikiza, kama serikali ya Tanzania itasikiza Watanzania, Mama Suluhu Hassan, hapa mbele mambo itakuwa mbaya. Just believe me. Mniamini msiniamini, hapa mbele mambo itakuwa ngumu. Watu wamechoka, watu wamechoka, wameona sasa hata better tutokee mtuue venye mnataka. Ni vizuri kukufa kuliko kukaa maisha yenye unaabudu binadamu mwenzako, unamwabudu kama Mungu. Ati kwa sababu ako na pesa. Nyinyi amewakandamiza, hamna pesa, mjiwezi. Mashule zimeporomoka, mabarabara, mahospitali, kuna madawa. Pesa tunasikia pesa zinapotea kila siku kila siku, mabilioni na mabilioni na mabilioni ya pesa. Watoto wa marais wanajiona huku nje, wanajibehave kama vitu zingine hazieleweki. Kutuonyesha sisi tuko na pesa, mtafanya nini? Hizo pesa mmetoa wapi? Lazima tujue hao viongozi hizi pesa. Mtu anachaguliwa bunge hata mwaka mmoja hujaisha, ako na Range Rover ama ako na aina ya Land Cruiser ya V8. Ameanza kuvaa manguo ya bei, anaishi maisha ya bei. Hizo pesa unatoa wapi wakati tunajua mishahara yenu? Eh? Hiyo ndio kitu ambacho tunafaa tuanze kujiuliza swali. Pesa serikali imetoa ziende kwa mkubwa fulani afanye maendeleo fulani. Hakuna maendeleo amefanya na hakuna hatua anachukuliwa. Lakini wewe kijana ukiiba kitu tu kidogo hapa mtaani, umefungwa. Umefungwa. Alafu mnakuja mnatutusi ati vijana wanatumia mihadarati wamekosa kazi ni kulewa tu. Kuna vijana wamefika mwisho wa maisha. Si kupenda kwao. Mwisho wa maisha wamefika kwa sababu nyinyi viongozi ndio mna behave kama mashetani, mna behave kama watoto wadogo, mna behave kama mtu ambaye amepata tu pesa hivi once na hajui hizo pesa zimetoka wapi na ni mtu alikuwa maskini. That's why mna misuse na because you have power na mko na nguvu. So hii ujinga ifike mwisho.
Mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza, mambo ya utekaji yameendelea kushamiri kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Leo nilikuwepo hapa naangalia, nikiwa nafuatilia kupitia Clouds, nikaona wametangaza kupotea kwa kijana anaitwa Nashir Adam. Nikamkumbuka yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Alhaji Nurdin, ambaye alikuwa anaitwa Kings Riders Motors kama sijakosea. Alikuwa anapost sana magari mazuri mazuri. Juzi ametoka nyumbani kwake, kapigiwa simu kwamba kuna mtu akafanya biashara. Kufika Kimara, amepaki gari, enda kukutana na yule mtu, akatolewa kwenye gari, akapakiwa na gari ambayo ilikuwa na plate number za STK na kapelekwa, mpaka leo hajulikani alipo. Ndugu zangu, tunaishi kwa hofu sana. Hii imenipelekea kukumbuka tukio ambalo linaendelea sasa hivi kule Nepal. Kuna maandamano yalikuwa yanaendelea toka juzi, na maandamano yamesababishwa na ugumu wa maisha pamoja na ufisadi Nepotism, yani viongozi kujilimbikizia mali na kuchagua watoto wao kuweka katika nafasi kubwa sana serikalini, jambo ambalo limepelekea waandamanaji wamechoma bunge, waziri mkuu amejiuzuru na mawaziri wengine wamejiuzuru, lakini though wamechoma hadi nyumba za wakuu wa nchi zimechoma, mpaka sasa hivi amani hakuna kule Nepal. Lakini kuna video moja ilikuwa inatembea mtandaoni, sijui kama ni sahihi au sio sahihi, ambayo ilikuwa inaonyesha kukamatwa kwa waziri wa fedha akiwa mtoni, alikuwa anakimbizwa anapigwa na wananchi. Kiukweli ni mambo ya kusikitisha sana. Though hata Nepal nao hivi vitu vilikuwa vinatokea vile vile kama hapa Tanzania, wanapuzia, wanaona wanapuzia, wanaona wanapuzia, mpaka mwisho wa siku wamefikia huko ambako wamefikia. Hapo hapo ninakumbuka tukio ambalo liliwahi kutokea Tunisia, nikumbushe, ilikuwa ni mwaka 2011 kama sijasahau, ambako ilitokea isababishwa maandamano. Kuna kijana mmoja kunaitwa Mohamed Bouazizi kama sikosei, alikuwa ni mhitimu wa chuo kikuu ambaye alijimwagia mafuta na kujichoma moto. Though alipata majeraha akapelekwa hospitalini, akaja akafia hospitalini, na baada ya hapo paliibua hasira, maandamano mpaka akapelekea kumuondoa rais madarakani. Huyu Mohamed Bouazizi alijichoma moto baada ya kumaliza chuo akakosa ajira. Amekaa sana mtaani, akaanzisha kibanda, akawa anauza matunda na mboga za majani. Serikali hao hao viongozi wakamkamata kwamba hana kibali cha kufanya biashara, ikapelekea mambo kuwa hivyo. Lakini though Tanzania mpaka sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana ya watu kupotea, ya watu kutekwa. Uhuru wa vyombo vya habari umekuwa hamna. Mtu mpaka sasa hivi kutembea unaogopa. Ukiona kama una gari lako, ukiona gari linakufuata kwa muda mrefu unaanza kuwa na wasiwasi. Tunaishi kwenye nchi ya namna gani? Tunaishi kwenye nchi ya namna gani? Huwezi kupata uhuru wa kueleza chochote, unakamatwa, unatekwa, unapotezwa. Tumeona madhira watu mbalimbali ambao wanatafutwa. Hao hao ambao wanatuteka, hao hao ambao wanatupoteza, ndio hao hao ambao sasa hivi wanatuomba kura. Hao hao wanafanya yote hayo. Sasa tutaogopa mpaka lini? Kiukweli ni kitu ambacho kinaniumiza sana sana sana. Though siwezi kujua kama mimi nitaishi kwa muda gani, lakini tulikofikia sasa tumechoka, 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 and we don't care. Hey, tumechoka sana. Kama ni viongozi, mnao uwezo wa kuwa na amani, mnao uwezo wa kutembelea magari mazuri, mnao uwezo wa kuendelea kumiliki majumba mazuri, lakini mmeshindwa kulinda uhai wa wananchi wenu. Tazama mpaka leo. Though juzi ilikuwa ni siku ya mashujaa wa mashujaa kwa wanachadema. Tumesoma tukio mbalimbali ya watu wa Chadema kukamatwa pale TLS, ukumbi ambao ile siku mashujaa ingefanyika. Palizingirwa maaskari muda wote. Cheki mwenyekiti wa chama cha Chadema, mwenyekiti mkuu Tundu Lissu, mpaka leo ana siku zaidi ya 151 yuko magereza, anahangaishwa kila siku mahakamani, anarudi magereza, mahakamani anarudi gerezani, mahakamani anarudi mahabusu. Huyo mtu ana ndugu. Cheki Gwajima, mpaka leo makanisa yake yamefungiwa, zaidi ya makanisa 1000 na zaidi ya waumini wake milioni 4 plus hawafanyi ibada sasa hivi. Cheki Polepole ambaye alijiuzuru kwa cheo chake ambacho kilikuwa cha ubalozi, mpaka leo naye anasema anatafutwa. Kuna vijana wangapi ambao hatuwajui mpaka leo wamepotea? Kuna vijana wangapi ambao hatuwajui mpaka leo familia zao zinalia hazijui walipo? Mpaka leo mtu ukitoka nyumbani ukienda kazini haujui kama utarudi nyumbani. Tuko tunaishi katika nchi ya namna gani? Leo viongozi mpo, taarifa hizi kitolewa mnasema zipuuzwe, zipuuzwe. Sisi ambao tunakamatwa, sisi ambao tunatekwa, sisi ambao tunatafutwa, sisi ambao tunauawa, ndio ninyi mnakuja kutuomba kura. How come?
Mange Kimambi, hongera sana kwa harakati zako za kupambania nchi ya watu ambao wengi wetu hatujitambui. Kila unapohamasisha maandamano tunakusapoti kwenye comments, lakini mwisho wa siku empty. Sasa leo nimeamua ni share video hii ujionee mafisadi wanavyojenga magorofa ya mabilioni ya pesa ambazo ni kodi za Watanzania. Nikiwa kama Mtanzania wa hali ya chini ambaye naguswa na hali ya hii nchi ilivyo, nimeona kushare na wewe hii video, dada Mange, ili Watanzania wapate kufahamu kwamba sisi hatuishi bali tunaishia. Kuna watu wanaishi.
Huku ni eneo la Mbweni, maeneo ya baharini, na hii ni bahari unavyoiona hapa karibu na Mbweni Ndege Beach. Hawa wote waliojenga hii mijengo ya mabilioni, nasema mabilioni kwa sababu hili eneo lilikuwa ni eneo la baharini, lilikuwa limejaa maji tupu. Hili eneo linaitwa eneo la Mama Samia, lilikuwa lina asili ya maji. Kwa hiyo waliojenga huku wengi wao si kipato cha chini, si kipato cha chini, nikiwa na maana kwamba huku waliojenga wengi ni mabilionea wa kifisadi wa Mama Samia. Kwa hiyo huku kuna nyumba ya Mama Samia, nitakuonyesha live unavyoenda hivi na hizi video. Kuna nyumba ya mkuu wa usalama wa taifa, kuna nyumba ya mkuu wa majeshi, kuna nyumba yani humu mafisadi wote unaowajua wewe dada Mange wamejenga huku. Yani hii Oysterbay au Masaki ikasome huku watu wanaishi, sisi tunaishia. Kwa hiyo nimeposti video hii angalau Watanzania waone, wapate na uchungu eh? Waweze kuingia barabarani kudai reform ili na sisi tupate maisha bora kwa kila Mtanzania. Hebu angalia plot kama hizi jamani, Mtanzania wa hali ya chini hawezi kujenga. Hili eneo lilikuwa zamani kipindi cha utawala wa Magufuli na Kikwete lilikuwa ni manyasi mapori tu. Baada ya Mama Samia kuingia madarakani, wameamua kugawana haya maeneo. Yaani nikisema kugawana, wamepeana karibu na bure. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo majengo ambayo yanajengwa huku ni kufuru. Mama huku ana nyumba na haitumii, huwa anakujaga mara moja moja sana ninavyosikia, lakini haitumii. Kwa hiyo haya yote ni majengo ya mafisadi, wanaishi maisha yao, wanaenjoy. Sisi Watanzania tupo tu tunang'ang'ana tu kukaa sehemu za ovyo ambazo hazina mbele wala nyuma, na yote hayo kwa sababu hatutaki kudai reform. Naomba hii video ni ndefu kidogo na ikatakata vipande ni kuonyesha nyumba ya Mama Samia ilipo. Kama unavyoona tunakaribia nyumba ya Mama Samia. Unaona bwana. Kwa hiyo lengo la kuonyesha video hii Watanzania mjue kwamba hawa viongozi wetu wanaishi, sisi tunaishia. Yaani wana majumba kufuru, mitaa yao yote imewekwa rami kama mnavyoona, rami bado safi, furu mataa ya barabarani. Umeona bwana. Haya dada Mange, kama Mama Samia ni hapo mbele kwenye mnazi hapa. Ngoja kwanza tukipita hii nyumba, hii nyumba ni Mama Samia, unaona hii nyeupe hapa yenye minazi ya Mama Samia, nyumba ya Mheshimiwa Rais hii hapa. Hapa siwezi kuongea maana kuna walinzi hatari. Hii hapa nyumba ya Mama Samia na hizi zingine za mawaziri wakubwa wakubwa, watu wa usalama wa taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanaishi maisha yao. Unaona? Tanzania tarehe 29 Oktoba tuingie barabarani, tusiwe mazwazwa. Tutapelekeshwa mpaka lini? Kwani sisi ni waoga? Tanzania wa kawaida kweli ili ukajenga ndoto za minacha ni uongo. Dada Mange, naomba uposti hii video iwafikie Watanzania wote wajue viongozi wetu ambao hawa wanatuongoza wanaishi maisha ya kifahari, pengine wanaishi katika pepo ya dunia. Angalia hii. Cheki madude hayo Mange. Mimi si mzuri kwenye kujieleza, kwenye kuelezea story, kwa utanisamehe kama nitakuwa sijafikisha ujumbe vizuri, nisamehe sana, utanisahisha kwenye Instagram hapo utakapoamua kuiposti na kuitolea maelezo. Lakini haya maeneo yote ninayoyaposti hapa, ninayokuonesha hapa ni maeneo ya mafisadi wetu, maeneo ya viongozi. Huko haishi mtu wa kawaida, wanaishi viongozi. Unaona bwana. Kama unavyoona, hii ni nyumba ya mkuu mmoja wa majeshi, jina lake simfahamu, lakini naambiwa ni mkubwa sana katika jeshi la JWTZ, anakaa hapa. Na kama nilivyowaambia mwanzo kwamba hili eneo lina asili ya maji ya baharini kama mnavyoona kuanzia hapa, na hii ni mitaa ya Mama Samia yote. Majina katika hii mitaa imeandikwa majina yake Mama Samia, Samia 1, Samia 2, ni mitaa yote imepewa jina la Samia kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa haya maeneo huko. Kwa hiyo Mange, asante sana, naomba ushare video hii Watanzania wafikie, wajue viongozi wetu wanaishi maisha ya kifahari kuliko hata viongozi wa nchi zingine. Asante sana.
Siku Watanzania wataona wameivuruga CCM imevunjika, basi wajue hakuna kitu kikubwa watakuwa walipoteza maisha yao yote kama kuivunja CCM. Wataishi kwa mateso, Wataishi kwa shida kuzidi shida zenye nchi jirani ziko zinapitia. Mtu akiwa na neema haioni maskini, iondoke mjute, iondoke. Leo nchi jirani ziko zinapata matatizo, zinakimbilia kwenu, na nyie naona mna hamu ya kutafuta pa kukimbilia. Maana Mtanzania kuwaza kuivunja CCM ana hamu ya kuishi maisha ya kukimbia. Sasa muyatafute, mwana kulitafuta mwana kulipata, lwenu lutaimbwa duniani. CCM hiyo amani haikuipata kirahisi. Hiyo amani mko nayo Tanzania haikupatikana kirahisi. Hawakulala wanaamka wakapata amani, hapana, iligharimu mpaka maisha ya watu. Hiyo yenye mnataka kuchezesha. Maana pako baadhi ya Tanzania, CCM inatuchosha, CCM inatuchosha, inakuchosha jua usikii risasi, unalala na amani. Subiri iondoke, mtaingiza akili, mtayamba.